Kulingana venye mambo iko, hii 2027 ni tricky sana, whereby tuna forces ambazo ziko nyuma ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga zinamsukuma wajaribu kufanya nini, asupport mtu mwingine. Mimi kivyangu kama Ikolomani naona mimi I come from western part of Kenya, whereby mimi hata hizi miaka nimekuwa nikisupport Raila isipokuwa 2022 nilikuwa na support Raila nikijua nikilia nikiwa kwetu Ikolomani anaweza sikia akiwa Siaya, lakini ikiwa Raila anaweza kuja 2027 akuje aseme Kalonzo ndio sasa watu tunataka tufuate yeye, mimi ama watu wa kutoka kwa Mulembe tutakuwa tumesema hiyo njia hatuendi. So Mr. Speaker, I want to talk here. Na ukweli lazima isemwe. Sisi kama watu wa Mulembe, haya, najua mtaleta kelele lakini bado nitaongea. Mimi kama Ikolomani, ukiongezea na ndugu yangu na bibi yangu, tunaweza amua hiyo njia hatutaenda. Why? Raundi hii tumeamua kama watu wa kutoka Western ambao mimi nawajua, tumeamua raundi hii is either maybe hata aseme tumesupport watu tumechoka. Na raundi hii hamwezi kuja mtuambie kila saa mto kubwa itakuwa inamwaga kwa mto ndogo. Tulikuwa tunamwaga kwa mto ndogo ambaye ni mashemeji, kwa sababu masista zetu wameoleka huko. So raundi hii nataka, so Mr. Speaker, ukweli nataka kuambia sisi tumeamua, na mimi najua 2032 sisi Waluhya tuko ready, kiti tunapata na tuko ready 100%. Muende huku mrudi, kiti itakuwa yetu, na tukimaliza mashemeji tuwezi waacha.